Fullshangwe TV, habari zaidi.
Niwakaribishe TMDA. Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba ni mamlaka ya udhibiti wa bidhaa za dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi na sasa bidhaa za tumbaku. Jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba bidhaa hizo ni salama, ni fanisi na zina ubora unaotakiwa kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Kama sehemu ya utekelezaji wa sheria ya dawa na vifaa tiba sura 219, tuna wajibu pia wa kuweka mifumo ya udhibiti wa masuala ya majaribio ya dawa. Na kama sehemu ya mfumo huo, tumekuwa tukipokea fedha mbalimbali kutoka kwa wafadhili, na mfadhili mmojawapo mkubwa anaitwa kitaalamu EDCTP kwa kifupi, au European Countries and, yani kama African Europe and Africa Partnership kwenye masuala ya kuweka mifumo ya udhibiti wa majaribio ya dawa. Kwa kupitia EDCTP tumekuwa tukipokea fedha kwa ajili ya kufanya miradi mbalimbali inayolenga kujenga mifumo imara na thabiti ya udhibiti wa bidhaa ambazo tunadhibiti kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kwenye eneo la majaribio ya dawa tumepokea fedha kwa ajili ya kuweka mifumo ambayo itahakikisha kwamba wale wote ambao wanataka kufanya utafiti ndani ya nchi wanafanya utafiti kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa. Kwa hiyo fedha ambazo tumezipokea zinatusaidia katika kuweka miongozo mizuri inayofanana, kuweza kufanya mafunzo kwa wataalamu wetu kwenye masuala mazima ya kupitisha majaribio ya dawa nchini, lakini lengo pana likiwa ni kulinda watu ambao wanashiriki kwenye majaribio ya dawa. Kwenye sekta ya dawa huwezi kuruhusu dawa itumike hadi ifanyiwe majaribio, na majaribio yanaanzia kwa yanaanzia kwa wanyama, alafu baadaye yanafanyika kwa binadamu. Kwa hiyo kazi ya kudhibiti taratibu za utafiti, jinsi ya kutoa dawa hizo kwa binadamu, nini kifuatwe, ni taarifa gani za msingi ziwasilishwe, je, maeneo ambako majaribio yanafanyika kwa maana ya hospitalini na vituo mbalimbali vya afya vilivyoko nchini ambavyo vinathibitishwa na TMDA kwenye swala zima la kufanya majaribio, je, vinakidhi matakwa? Je, zina uwezo wa kufanya hayo majaribio? Zina uwezo wa kutoa hizo dawa za majaribio kwa binadamu? Kwa hiyo kazi kubwa ambayo tunaifanya kila siku ni kudhibiti hayo majaribio, na kupitia mradi huu tumesaidiwa kupata fedha kidogo kutoka kwa wafadhili hawa kwa ajili ya kuweka mifumo thabiti ya udhibiti wa majaribio, masuala ya ufuatiliaji wa usalama, kwa kuwa ukitoa dawa za majaribio haufahamu kama zinadhuru watu au hazidhuru watu. Ni kama ilivyo chanjo mbalimbali, kama ilivyo chanjo ya corona pia. Wakati wa kuifanyia majaribio ni lazima uhakikishe kwamba kabla haijaruhusiwa kutumika kwa watu wengi au kwa halaiki yote kwa watu wote wa nchi husika, ni lazima iwe imefanyiwa majaribio ya kutosha. Kwa kupitia mradi huu tumeletewa fedha kwa ajili ya kuweka mifumo ya kuweza kutusaidia kusimamia na kudhibiti vizuri majaribio ambayo yanafanyika kote hapa nchini. Kwa hiyo ndio msingi mkubwa wa kukutana hapa, na mradi huu ni wa miaka miwili na nusu, na leo ni mwaka mmoja tangu tuzindue rasmi mwaka jana, na sasa tunaendelea na utekelezaji wake. Na kama sehemu ya mradi huo, wale ambao wanahusika na mradi tunakutana pamoja, tunajadili changamoto na mambo mbalimbali ya kuweza kutatua kama changamoto zipo, ili hatimaye mradi uweze kufanyika kwa ufanisi. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa.
Mimi kwa jina naitwa Blandina Teofili Mbaga, ni mkurugenzi wa utafiti katika kituo cha tafiti cha Kilimanjaro Clinical Research Institute na vile vile ni mkurugenzi wa tafiti katika chuo kikuu kishiriki cha Kilimanjaro Christian Medical University College na ni daktari bingwa wa magonjwa ya watoto pale KCMC. Sisi kama sehemu ya mradi wa ASCEND tumekuwa sehemu ya mradi wa awali kwa sababu huu ASCEND ni mradi wa pili kwa ajili ya kuimarisha mifumo pamoja na taasisi zinazoshiriki kutoa vibali Kwa ajili ya kushiriki kwenye tafiti mbalimbali zinazoendelea nchini. Sisi ni watafiti, tunashiriki katika tafiti mbalimbali na tunajua sana umuhimu wa mradi huu. Kwa mradi ule wa kwanza kabisa ambao uliitwa SMART, kwa Kiingereza ulijulikana kama Streamlining Medical Ethics Review in Tanzania, yani kwa ajili ya kusaidia vibali vya tafiti kuweza kutoka kwa haraka na kwa wakati, kuwawezesha watafiti kufanya tafiti. Kwa hiyo katika mradi ule wa awali, sisi tukiwa kama wadau na kama chuo kikuu kishiriki chenye kamati ya maadili ndani ya chuo, tuliweza kusaidiwa kutengeneza curriculum kwa ajili ya kufundisha ethics au tuseme maadili ya tafiti, na curriculum hiyo tumeweza kuitumia katika vyuo vyetu vya KCMC, na baadhi ya vyuo vimekuwa vikiomba kutumia curriculum hiyo, ni pamoja na chuo chetu cha Dodoma University pamoja na vyuo vingine. Lakini kwa mradi huu sasa wa Ascent, kwa sababu ule mtaala tuliotengeneza tumekuwa tukiutumia kufundisha kwamba mwalimu lazima awe darasani na wanaopata kufundishwa ni wale wanafunzi walioko darasani tu. Lakini kwa sababu tunajua kwamba hii elimu ya utafiti na maadili ya tafiti inahitajika kwa watafiti walio wengi zaidi na pia kwa wanafunzi walio wengi zaidi, basi tukaona kwamba katika mradi huu uweze kutusaidia kutumia njia ya mtandao ili tuweze kuweka ile curriculum yetu au ule mtaala wetu kwa njia ya mtandao, na mtu yeyote ambaye anataka kujifunza aweze kuutumia. Kwanza katika chuo chetu, wale wanafunzi pamoja na wafanyakazi waweze kuwa wakitumia kwa kusoma zile kozi ambazo ziko pale ndani, lakini pia na wanafunzi na wafanyakazi wa sehemu zingine nchini ambao wanafanya tafiti, basi waweze kujifunza maadili ya tafiti na sehemu mbalimbali za tafiti kwa kutumia mtaala ule.
Ami Masemo, anatokea Taasisi ya Utafiti wa Afya Zanzibar. Kule tunaita ZAHREC. Pia tuna kamiti kule ambayo ina kazi yake kubwa ni kupitia maadili ya tafiti. Taasisi ya utafiti ni miongoni mwa taasisi ambazo zimeshiriki katika huu mradi tangu tulipozindua kule Kunduchi. Kwa hiyo sasa hivi ni kama mwendelezo wa hii program. Tuna kazi ambazo tunatakiwa sisi kama taasisi tuzi implement katika huu mradi, ambapo kazi moja kubwa sana ambayo itafaidika hii ZAHRI kama taasisi ni tutakuwa na ile online system ya kusubmit zile proposal. Kwa kawaida taasisi nyingi zinakuwa zina submit zile proposal manually. Sasa huu mradi utatusaidia kusubmit proposal kwa njia ya online. Watakuwa waweze kuna wanaleta ku access au ku document popote pale walipo. Kwa hiyo tunaipata kwa kushiriki katika mradi ni kwamba nini kuweka sawa au kuimprove zile huduma kwa ujumla na kuboresha zile huduma kwa nini. Labda kuna swali lolote?
Mwamko wa watafiti kwa upande wa Zanzibar.
Swali ni kwamba kitu kingine ambacho kubwa Zanzibar ni mwamko wa swala la tafiti bado sana. Kwa hiyo watu wanafanya tafiti, lakini mambo ya ethics hayazingatiwi sana. Kwa hiyo huu mradi unakwenda kwa harmonize watu ili waweze kufanya tafiti zaidi. Lakini pia mradi huu utatusaidia au taasisi zile za academic, kwa mfano labda vyuo vikuu, wale wanapitia zile proposal za wanafunzi, ambapo baadhi ya zile taasisi au universities hawana IRB, Institutional Review Board. Kwa hiyo huu mradi sisi pia utatuwezesha kuwa train wale IRBs au kuziestablish ziwe nyingi ili zile proposal ziweze kupitiwa na mwisho wa siku zije katika kamati ya maadili ambayo ni ya taifa, ambayo ni ZAHREC.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.